Okay. Hey guys, my name is Dbash. Another day tunakutana ndani ya DbashTV. This is the best program that give you what you need. Yes. Leo bwana nimekuja na review ya show ambayo imeweza kufanyika hivi karibuni na watu wameweza kupiga vibe kama lote, yani jana tarehe 9 Novemba 2019, historia imeandikwa tena katika viwanja vya Posta jijini Dar es Salaam baada ya show kubwa kufanyika ambayo ilikuwa ina slogan yake wanaita balaa zito, yani uzito wote uliweza kuangukia katika viwanja vya Posta pale na watu wakafanya maajabu yao. Kama unavyofahamu si kawaida yani, si kawaida yani list iwe ndefu kiasi kile alafu watu wapuyange, yani najua kila mmoja na maajabu yake. Kwa hiyo show iliyofanyika ndani ya viwanja vya Posta ikiwa inaongozwa kabisa na Diamond Platnumz ilikuwa ni show ya heshima ambayo imeweza kuandika historia nyingine kubwa ndani ya Tanzania. Pale list ilikuwa ni kubwa, ni ndefu sana sana. List ambayo imeweza kuwafanya watu wengi waweze kutamani hata pengine wapande hata Dreamliner ama Boeing waweze kwenda pale na kumwaga razi, au sio? Kama ni singeli ilikuwepo, lakini pia Afropop ilikuwepo na dance zilikuwepo na mambo mengine mengine ya kuchekesha yalikuwepo kama yote. Kwa hiyo kama uliweza kuona icheck live kupitia vituo vyao ambavyo vituo rasmi ambavyo vilikuwa vinaonyesha show hii hapo kwa pamoja, na imani uliweza kuenjoy kwa pamoja, lakini pia wapo ambao walikuwa wanaicheki YouTube live kupitia Wasafi Media. Kuna watu ambao walikuwa wanaitazama pale. Kwa hiyo mimi hii hapa nimeileta kama review ambayo inaelezea yote ambayo aliweza kutokea, lakini kiujumla ni kwamba show iliumiza kinoma noma, yani hakuna aliyeharibu, japo wapo ambao walifanya kawaida, lakini kila aliyekuwa anatokeza kwenye show shangwe lilikuwa ni kubwa kiasi ambacho kila mtu alikuwa anakubali kabisa, au sio? Kwa hiyo Wasafi Festival 2019 jijini Dar es Salaam katika viwanja vya Posta ni kwamba heshima imejengwa tena na kila mtu anakubali kilichofanyika. Mimi bwana nilipata nafasi ya kutazama vipande mbalimbali ambavyo vilikuwa vinaendelea, lakini pia na nilikuwa naicheki live kama walivyokuwa wanaicheki live watu wengine. Kwa hiyo na mimi mwenyewe nilipata nafasi ya kuweza kuwa na vibe kama lote, na nilifurahi sana kufuatia show ya Juma Nature. Juma Nature aliumiza kinoma noma, lakini pia Professor J shangwe naye alikuwa nalo, na kama tunavyofahamu kabisa Professor J ni mbunge wa Mikumi. Okay. Lakini pia mtu ambaye aliumiza zaidi zaidi na zaidi, yani huwezi amini ni mzee wa Bwax. Mzee wa Bwax aliumiza kinyama yani, na ni mzee wa Bwax ni mtu ambaye anaimba mchiriku na singeli, kwa hiyo aliumiza kinyama. Balaa. Lakini balaa ambayo iliweza kuvunja watu mifupa zaidi ni baada ya Wizkid pamoja na Diamond Platnumz kuonyesha muungano wao wa pamoja, alafu kupiga show ya pamoja, yani Baba Lao, ngoma mpya ya Diamond Platnumz iliweza kupigwa live akiwa na Wizkid, na baadaye Wizkid akasema bwana, sitaki uondoke bwana, unaenda wapi? Subiri tuweze kupiga show tena pamoja. Ina maana nimekusaidia wewe uimbe Baba Lao, lakini na wewe naomba uweze kuniimbisha ile inaitwa Are you gonna dance oh, if I show you my money? Kuna kitu ambacho kiliweza kufanyika pale. Kwa hiyo as you know that kwamba wote hawa ni international artist, na huu ushirikiano wao waliweza kuonyesha ni kitu kikubwa. Na Wizkid katika maelezo yake ya awali wakati anaingia Dar es Salaam ndani ya uwanja wa Julius Nyerere, alipojua na kituo kimoja pale kitu gani ambacho kinaendelea baada ya show hii hapa, akasema kabisa kwamba all guys should expect the new collaboration between Wizkid and Diamond Platnumz. Kwa ni kitu ambacho watu inabidi mkae tayari kuisubiri collab ya Diamond Platnumz pamoja na Wizkid. Ni kitu ambacho ameweza kukiweka tension na kukiweka wazi, na alipinga ile kauli ya Dulla Makabila kuposti kwenye ukurasa wake kwamba Bongo balaa. Dulla Makabila aliposti kwenye ukurasa wake wa Instagram akisema kwamba ana kolabo na Wizkid. Kwa hiyo ni kitu ambacho watu walikaa, ha?
Dulla Makabila ana collab na Wizkid kweli? Akawa anasema amna bwana, haiwezi. Lakini Dulla Makabila kile kitu alichokiandika naona kilikuwa ni kama kinyume hivi, alikuwa labda anamuongelea Diamond. Yes, na watu waliweza kumshambulia wakasema hapana, hapana, ngoja tusubiri sasa. Kwa hiyo kile kituo kilichukua nafasi hii hapo kuweza kuhoji swali kama ile hapo ili kujua ukweli, na baadaye Wizkid akafunguka na kusema kwamba hapana, kwa sababu mwanzoni alianza amekubali, ila kwa kuwa alikuwa hajaelewa Dulla Makabila ni nani, baadaye ndo akaja akamwambia kweli ina maana si Diamond. Akasema hapana, hapana, hamna. Kwanza mimi sijaweza kumdm mtu yeyote kumwambia kwamba tutafanya collab, hapana. Yaani ambaye nina maongezi naye ni Diamond, kwa hiyo watu wakae tayari kwa sababu kuna collab ambayo inakuja, Wizkid featuring Diamond Platnumz au Diamond Platnumz featuring Wizkid. Kwa hiyo ni kitu ambacho aliweza kuweka wazi na kufuta huo uongo ambao Dulla Makabila alikuwa ametudanganya kwamba ana collab na Wizkid. Na Wizkid unajua style ya uimbaji wake na anaoimba Dulla Makabila ni tofauti, yani kwamba viendani. Huenda pengine wanaweza wakafanya collab, lakini inaweza ikamchukua muda kidogo Wizkid kujipanga kabisa mpaka aje aimbe kwenye beat ambayo inatengenezwa kwa ajili ya ngoma kama za Dulla Makabila. Labda Dulla Makabila ndo abadilishe system ya uimbaji wake. Ni vigumu, lakini ashazoea singeli na watu wanampendea hicho, au sio? Kwa ndio hivyo. Kwa hiyo kitu ambacho kiliweza kufanyika pale ni historia kubwa na imejengwa na imeandikwa heshima nyingine tena. Lakini pia mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda naye aliweza kuzindua eneo lile, akaongea kabisa kwamba 20% ya mapato ambayo yanatoka ndani ya Wasafi Festival Dar es Salaam yanaenda katika hospitali ya Muhimbili kwa ajili ya matibabu ya watoto ambao wanaishi katika mazingira magumu. Sasa sijajua kama labda pengine ni watoto peke yao labda au na watu wengine ambao wa umri wao umesogea, kwa sababu unajua na wazee nao pengine wanakuwa wanakosa huduma kama hizo hapo. Kwa hiyo huenda labda inaweza kugawanywa ili mambo yaweze kukaa sawa. Kwa hiyo ni kitu ambacho pia kilikuwa ni kama update kwa mashabiki, lakini pia na watu ambao walikuwa wamehudhuria katika show hii hapo, wakaambiwa kabisa kwamba hela walioilipia inaenda kuchangia matibabu ya watu wasiojiweza. Kitu kama hichi hapo. Lakini kitu kingine ambacho kimejenga historia na rekodi kubwa ni baada ya watu kujaa kabla ya show kuanza. Yaani ina maana watu walikuwa wamefurika. Ilikuwa imeshona yani sio kwamba ni promo nazipiga, lakini na imani wewe mwenyewe ulishuhudia, yani ilikuwa imeshona vibaya mno. Wewe mwenyewe unaweza kuchungulia hapo kwenye clip hii hapa ambayo inaonyesha wakati huo ilikuwa ni saa 12 na dakika 45, lakini watu tayari walikuwa washajaa kinyama yani. Alafu kitu nilichokifuatilia tena, watu walikuwa live, yani na maana watu ambao walikuwa kwenye foleni ile ya kuchukua tiketi na wengine ambao wana tiketi mkononi walikuwa live wanaitazama YouTube show nzima. Kwa hiyo wakati show inaendelea, kuna watu walikuwa na comment wanaandika kwamba jamani, mbona foleni haiendi eh? Ya, walikuwa wanalaumu kabisa, wanaona kama vile wanamisi vitu fulani hivi vinawapita, kwa sababu shangwe lililokuwa ndani ilikuwa ni kubwa zaidi. Kwa hiyo watu walikuwa wanaumia sana kuona kwamba jamani, yani tunaishia kuangalizia kwenye simu tu, yani hatuingii eh? Noma sana. Kwa hiyo ni kitu ambacho kilikuwa kinawafanya watu wawe excited, lakini pia wengine walikuwa wanaumia yani kuona wanachelewa kuingia ndani ya show. Kwa hiyo ni watu wengi sana ambao wameingia kwenye show ya Wasafi Festival, na ni kwamba Wasafi Festival 2019 imevunja rekodi, yani imevunja rekodi ya show zote ambazo zinafanyika Tanzania yani. Kwa hiyo watu wengine pia wamekaa ya, kwa sababu unajua kabisa kwamba kuna upinzani unaoendelea kati ya Wasafi Festival na show nyingine, yani hapa naizungumzia Fiesta, lakini pia na tour ambayo inakuja ya ALIKIBA, kwa sababu ipo tour ambayo inakuja, na hili ni tamko alilotoa ALIKIBA kwamba kuna show yake ambayo inakuja, na hii hapa itakuwa ni official tour ya ALIKIBA au tuseme Kings Music kwa pamoja. Lakini hiyo sio naizungumzia. Kwa hiyo Show ambazo zimo kwenye listi kwa hapa Tanzania ni kama zimo kwenye upinzani. Yes, na festival ya Wasafi ndo kwamba imeisha sasa hivi, mwaka huu hapa ndo mwisho wake. Hii hapa ilikuwa ni finali yake Dar es Salaam, na kama ilivyokuwa yani mara nyingi Dar es Salaam ndo inakuwaga ni kitovu cha mwisho, yani na maana ndo mwisho wa reli, au sio? Kwa hiyo ndio hivyo yani, wengi wao wanafanya hivyo. Itokee walau siku moja ya show nyingine waumize sehemu nyingine, ili kusudi wajenge utofauti, lakini wanachokihofia ni kwamba hawawezi kujaza kama ambavyo huwa wanajaza jijini Dar es Salaam. Sorry, nimeongea sana hadi naanza kujingata ulimi. Sorry, lakini kiukweli ni kwamba show ya Wasafi Festival imevunja rekodi, na tusubiri tu show ya Fiesta 2019 ndani ya Dar es Salaam. Haijajulikana itakuwa ni viwanja gani, huenda watapiga pale pale katika viwanja vya Posta kwa sababu ndo uwanja ambao ni mkubwa zaidi, na vipo sawa viwanja vingine ambavyo ni vikubwa, lakini uwanja wa Posta ni mkubwa. Kitu ambacho kinasemekana kabisa kwamba kilikuwa ni cha ajabu kiasi fulani ni listi ya watu ambao walikuwa ni wa zamani, yani wasanii wa kongwe na wale wasanii wa kizazi kipya. Kulikuwepo pia matabaka, yani matabaka yao yalikuwa ni hivi kwamba wasanii wa kongwe wao waliumiza zaidi ya wasanii wa kizazi kipya, yani ndio inavyosemekana hivyo. Mashabiki wao pia walicomment katika maeneo ambapo video hizi hapo ama pengine ambapo ilikuwa inaonekana kabisa, maoni yao mengi yalikuwa nasema kabisa kwamba wasanii wa kongwe wameua yani ndani ya Wasafi Festival zaidi ya wale wasanii wa kizazi kipya. Kwa hiyo wasanii wa kizazi kipya walionekana kabisa nguvu ya kuperform na vibe la watu walikuwa sio sana. Labda tu mzee wa Bwax ndo alionekana kama amemfunika hadi Diamond Platnumz. Kama hujaweza kuiona hiyo, fuatilia YouTube, lakini pia fuatilia hata vipande ambavyo vinarukaruka, utaweza kuicheki kabisa clip ambayo ilimuonyesha mzee wa Bwax. Mimi sikubahatika kukipata kipande hichi hapo kuonyesha, lakini na imani nitaweza kukipata baadaye, afu nje nikufikishia hapo wewe ili uone nguvu ya umma yani ilivyoweza kumwamsha na kumbeba mzee wa Bwax. Yani mzee wa Bwax aliweza kuumiza kinoma noma, na ndiye aliyevunja rekodi katika wasanii wote ambao walikuwa kwenye listi ya Wasafi Festival. Yani inamaanisha hata Diamond Platnumz pale alikaa, kwa sababu watu ilikuwa ni vurugu, ni vumbi. Japokuwa pia Diamond Platnumz ngoma yake ya Balaa Lao watu no. Ngoma yake ya Baba Lao iliweza kupokelewa kwa shangwe kubwa, na iliweza kupigwa mara mbili, yani na maana alianza akaimba yeye mwenyewe, lakini baadaye akaweza kupiga collaboration na Wizkid na wote akaweza kuimba kwa pamoja, lakini baadaye tena akaja kumsaidia. Kwa hiyo ni heshima na historia ambayo imeweza kujengwa ndani ya viwanja vya Posta, Dar es Salaam, Tanzania. Okay. Wewe mwenyewe pia kwa upande wako uliweza kushuhudia vipi show hii hapa, lakini pia una maoni gani kuhusiana na kitu ambacho kiliweza kufanyika, yani maajabu na mauaji ambayo yalifanyika viwanja vya Posta, uliyapokea vipi yani kwa upande wako? Ama unadhani kuna show yoyote ambayo itakuja ifunike zaidi ya hapa? Tiririka hapo chini alafu tuweze kwenda saa. Mia kwangu ni hayo. Wasafi Festival 2019 wameua. Hivyo yani. Ni check kwenye ukurasa wangu wa Instagram, mimi napatikana kama Dbash Hussein, DBASHHUSSAIN. Tuweze kwenda fresh zaidi, alafu pia usikose kubofya kitufe chekundu cha subscribe hapo chini na kubofya alama kengele inayojitokeza ili uweze kuwa very close kuzipata zote ambazo zinatiririka ndani ya Dbash TV. Next time I'll be back.